Kuja leo naambia rais ukweli. Wewe unapandisha vitu. Hadi umeshapandisha sweet. Sweet ya shilingi 1 umepandisha. Wewe unataka tununue nini? Wewe pandisha vitu zenye unajua. Pandisha pombe. Wewe unapandisha machakula. Kwani upandishi pombe? Upandishi pombe kwa nini? Unapandisha chakula rais. Alafu kitu nakwambia, ambia huyu waziri wa usalama ache ushenzi. Kama ameshindwa kushika wezi, anaanza kimbizana kimbizana na watu wa pombe. Mimi namkataza. Hawache ujinga. Watu wanaibia watu huku na anakimbizana na pombe huko, anakimbizana kimbizana na pombe ya nini? Wacha watu wakae sherehe starehe yao. Hamjui pombe ya sumu. Mnasema chang'aa iko na sumu. Wewe tia sanga chang'aa iko na sumu. Sukari nguru iko na sumu. Kama sukari nguru iko na sumu, basi wewe rais unakunywa chai yenye haina sukari, si ndio? Pombe iko na sumu ni pombe ya bar. Mimi nawaambia tu pombe iko na sumu ni pombe ya bar. Watu wakaa hapa nje wanang'ang'ana, hawana kazi. Wewe unaongeza watu mamishahara. Wamama wako hapa nje wamekaa hawana kazi. Wewe unaongeza ongeza watu mamishahara. Unaongeza watu mamishahara wa nini? Pia watu kwanza kazi. Mama wakapa mpata mama kuna pombe yake jiki moja, wewe unatuma polisi kumshika. Polisi amshike ndio nini ikue? Hiyo ndio anasomesha mtoto wake. Rais kwanza unafuka chini ujiulize. Kwa nini unanyanyasa wa Kenya? Wewe kwanza umefika pale pa kuuza Kenya. Mimi nimechoka. Sasa mimi nimechoka na hii Kenya. Wewe mimi rais nipe tu ploti yangu hii Kenya, mimi niuze, nihame Kenya. Nataka niuze niende Uganda, ni change kitambulisho yangu kwa Uganda.